Kwa kawaida afisi hii inapaswa kuwa na walimu wanaojiandaa kwa shughuli za kutoa mafunzo, lakini hakuna yoyote hapa. Hii ni taswira iliyoko katika shule ya upili ya kitaifa Garissa na ile ya msingi. Walimu hawako shuleni. Katika shule ya kitaifa ya Garissa tarehe hii kwenye ubao huu ni dhihirisho tosha kwamba tangu tarehe 16 mwezi huu shule hii haijakuwa na walimu.
Town hakuna shida imetendeka kwa town. So tunashangaa hata Garissa Primary saa hizi ambayo ni center ya town kuna walimu wenzetu wameshaenda.
Hali hii inawaathiri pakubwa wanafunzi ambao baadhi yao wanatarajiwa kufanya mtihani ya kitaifa mwishoni mwa mwaka huu.
Hakuna private school ambayo mwalimu non local ameenda.
Taswira inayoshuhudiwa inatokana na vuta ni kuvute baina ya serikali na bodi ya usimamizi wa shule, swala nzima likihusu usalama wa walimu katika eneo hili, hasa kufuatia visa vya mara kwa mara vya mashambulizi kutoka kwa magaidi. Kwa upande mmoja, chama cha KNUT na bodi za shule zimeshirikiana kusisitiza shule zifungwe, huku serikali ikishikilia kwamba haitalegeza msimamo wao.
We have agreed to withdraw our children from schools until the Kenya government, being headed by President Uhuru Kenyatta, puts its books in order.
Teacher Service Commission have unilaterally decided to take away all the teachers.
Jambo ambalo limewaghadhabisha baadhi ya viongozi katika eneo hili wasijue la kufanya.
Those are cowards. Those are con men and women. They are not teachers. They come and con us, and we will condemn them to the highest authority. And we will condemn them, and we will abuse them. We'll call them all the names they deserve to be called. They are not human beings.
Wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo ziumiazo. Mustakabali wa wanafunzi hao hawajulikani kwa sasa. Shule ya kitaifa ya Garissa ndicho kitovu ya elimu eneo la kaskazini mwa nchi, lakini kwa sasa umesalia jangwani baada ya takriban walimu 46 kuondoka, sawia na kile kilichofanyika mwaka 2015. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.